Na kuomba unisikilize kwa makini wewe kijana unayenitazama. Nipe hata dakika moja, nina ujumbe wako leo.
Tujifunze wote somo Kijana Kuwa Kielelezo na kukumbusha kuwa ujana wako si kikwako, bali ni nafasi ya kuangaza.
Mtume Paulo alimwandikia kijana Timotheo akimkumbusha kuwa awe kielelezo, yaani mfano wa kuigwa.
Akimwambia, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali awe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na upendo na imani na usafi. Je, kijana anawezaje kuwa mfano wa kuigwa? Moja, katika usemi epuka lugha chafu, azungumze maneno ya kujenga, asipende umbea na matusi.
Mbili, maisha yake yaonekane tofauti.
Usafi wa moyo, usafi wa mahusiano, kama vile kuepuka zinaa na tamaa.
Katika imani asitegemee tu wazazi, awe na maombi binafsi, asimame imara hata akichekwa. Ni eneo gani kati ya haya matano Mungu anatumia vijana? Kama alivyomtumia Timotheo, Danieli, Yusufu na Daudi, anaweza kukutumia wewe pia. Kama umebarikiwa na ujumbe huu, Mungu akubariki na umtumie na rafiki yako kwa upendo.